Wakati imeshaadhiniwa adhana, watu wamaliza kuswali sunna kabla ya sala, inapokimiwa sasa ile sala, kama tulivyo tukaa tumekaa hivi, ni pahala gani ambapo muumini anataka simame?
Pahala gani?
Pahala gani katika ile kukimu anapotakiwa muumini asimame kwa ajili ya utayarisho wa sala?
Naam, sasa iqama nayo maelezo ni marefu, lakini kama nilivyotangulia kusema tuna dharura kidogo leo ya mambo ya maziko haya, ndio maana kabla huenda labda kesho kupata nafasi taendelea, sababu ina vipengele vyake vya iqama. Watu pia wanakosa suna kama hii, ndio nikasema kwamba kuna suna nyingi sana, maulama wamezihesabu zinafika 500, 800, Ibn Hajar ikazidisha zimefika mpaka 1000. Kwa maana hizo moja ya sunna kwamba iqama inapokimiwa Allahu akbar Allahu akbar, sunna kauli mbili kwenye lafdhi qad qamatis sala, qad qamatis sala, pale ndio utakaofanyaje usimame. Kwa baadhi ya riwaya nyingine zimekuja hata idha faraghatil iqama, mpaka itapokuwa ile iqama ifanyaje imeisha, ndiyo usimame. Lakini khuliqa al-insanu min ajal, ameumbwa mwanadamu ana haraka sana, na pia haraka yenyewe inapelekea hiyo mambo ya thawabu. Watu kanu sahaba radhiallahu ta'ala yatadabaruna fi safu al-awwal, walikuwa wanashindana kuwa safu ya mwanzo. Kwa hiyo ikapelekea kwamba watu wakawa ile wana fursa kwa ile haraka mpaka lafdhi la qad qamat haijafika watu washasimama. Ni yote kupupia khair, lakini sio sunna yake. Yote kupupia khair, lakini sio sunna yake. Kama leo mashallah mambo yetu ya maendeleo, imam akishashika speaker tayari 2 lines au 3 zishazipanga pale. Kuna line mbili tayari zishabaje, zishakaa sawa, zimenyoosha. Baadhi ya maulama muasirin wamesema tunachukua musamah. Kwa nini? Kwa sababu swala kusudio lake ikamilike ya jamani zile safu, na imamu anatakiwa ajitahidi anyoshe safu hatua baada ya hatua. Sasa huenda ikawa muda ukarefuka zaidi, kwa hiyo wakasimama wakajinyoosha safu, alafu ikafanywa iqama, la basi. Lakini iqama kusudio ni kuisimamisha swala. Allah akituwafikia kesho tutaeleza vizuri, lakini sehemu ya kusimama sunna ni katika lafdhi qad qamati sala, au imalizike iqama yenyewe ile la ilaha illa Allah, ndo watu wasimame pale wanyoshe safu kwa uzuri, sio ile kwamba imamu ameshika spika tu au ameshaanza kusema Allahu akbar watu washanyosha laini pale, kuna sunna inapotea. Na mara nyingine yule mwenye kutaka kupoteza sunna wezio umshangaa, na sengine umuhimiza useme nyanyuka bwana, unachelewa, manake umuhimiza kwamba kwa nini, kumbe sengine anataka apatize sunna ya kusimama katika sehemu husika inayohitajika nini kusimama katika iqama. Allah Ta'ala a'lam. Mwenyezi Mungu atuwafikie miongoni ambao yastami'una qawla wa yattabi'una ahsana. Allah Ta'ala a'lam. Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. Allahumma faqihna fid din, 'allimna ta'wil at-tafsir, warzuqna fi'la ma ahad. Rabbana ighfir lana dhunubana wa kaffir 'anna sayyi'atina wa qina adhaban. Rabbana arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Rahmatuka ya aziz ya muqim al-ijaba. Sallallahu alaihi wasallam.